Naitwa Frank Mwanga, ni mkazi wa kijiji cha Mbaruku. Ndugu yetu haonekani. Tulienda tarehe 26 kwa ajili ya kwenda kumtafuta. Tulipofika pale tukaingia kwenye maji kutafuta, walikuwa wamemtupia kwenye maji, tukakikuta kichwa cha huyo wile kikiwa na matundu mawili, nasa ilipigwa risasi. Baada ya pale tulimchukua kumpeleka kwenye gari ya polisi, tukiwa tumeongozana gari ya TANAPA, tukaondoka kwenda kwenye mili ambayo tuliambiwa kuna mili ya Wasukuma. Kufika pale tuliwakuta Wasukuma na wenyewe wawili ni vijana wakiwa wamelala kwenye maji, wameuawa. Uchunguzi wa daktari ilionekana wale wamenyongwa shingo na zilikuwa zimelegea, akizungusha hivi zinalegea. Baada ya pale polisi waliwachukua na kuwapeleka kwa ndugu zake kwa maana ya kuendelea na taratibu zingine za mazishi, lakini hawa watu inaonekana waliuawa na askari wa wanyamapori. Serikali ninaomba iangalie wilaya Mbarali, haya matukio yamekuwa yakitokea mara kwa mara, alafu hakuna hatua zinazochukuliwa ambazo tunaona kabisa zinaweza zikatusaidia sisi.
Kuchunga, alifungulia hapa hapa nyumbani, alienda kuchunga, wakamkuta huko huko, wakamfukuza. Sasa wakamfukuza, wakampata sasa, wakaanza kumchezea mle mle. Sasa wakamchezea, wakampiga fimbo, wakamwambia abebe magogo. Wakamuua mtoto wangu, wakampeleka mtoni. Shingoni wakamnyonga, fimbo wanampiga sijui lungu sijui. Wakampiga lungu. Mtoto wangu wakamweka kwenye maji. Mtoto wangu alinyongwa na maliasili, wanamnyonga mtoto wangu. Naomba serikali nisaidie. Naona mtoto wangu anamuonelea, wanamnyonga. Naomba serikali inisaidie.
Moses Fute. Fute, natoka kitongoji cha Magwarisi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Magwarisi. Nilipata taarifa kwa wananchi wa kwangu walipotoa taarifa kusema kwamba bwana kule sehemu ambayo ya Nyangasada kuna watu wameuawa, korongo lile la Njende kuna watu wameuawa. Kwa nini yani ilikuweje? Ndio akasema watu wachungaji ndio wameuawa na wavuvi wameuawa. Ndio nikaondoka mimi kwenda kituoni polisi pamoja na wale jamaa tukatoe taarifa. Ndivyo nilivyokwenda kule kutoa taarifa. Bahati nzuri tukakutana na katibu, kwenda wote tukaongozana na mwenyekiti, tukaingia kwenye mwenyekiti wa chama, tukaongea naye mwenyekiti wa chama akatuongoza moja kwa moja mpaka nimepokea kiundani sana, nilipa uchungu kwa sababu ya kuona kwamba haya mipaka hayapo na maeneo ya malisho hawana. Wilaya hii haina maeneo ambayo iliyotenga sehemu ya malisho. Hata mipaka kwamba kuna mipaka ambayo iliyowekwa ya TANAPA na wafugaji haipo. Wanawakamata tu. Hata ukienda, hata wewe mwandishi wa habari nenda kule uone kusema mipaka nani TANAPA, huwezi kujua kama mipaka ni yako wapi. Kwa nini wakamatwa wakati swala hili ambayo halijatekelezwa? Wanakamatwa kwa misingi ipi?
Hao walikamatwa na askari wa hifadhi ya taifa ya Ruaha, yani TANAPA, tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021 ni sita. Kati yao yuko dada mmoja. Katika harakati za kuwatafuta mpaka leo tumepata miili ya marehemu watatu. Mmoja anaitwa hao marehemu, mmoja anaitwa Sandu Masanja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 25, na wa pili anaitwa Ngusa Salawa anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 14. Watatu ni Bwana William Nundu, hii Nundu aliyezaliwa mwaka 1982. Huyu William Nundu ni mvuvi, lakini hawa wawili niliowataja awali ni wafugaji. Ndugu zetu ambao hawajapatikana mpaka sasa ni watatu. Wametambulika kwa majina wawili, kwa maana ya kwamba mmoja anaitwa Abdalla, nimemfahamu kwa jina, wamenitajia jina moja, lakini mtu mwingine anaitwa Musa Ndikwege almaarufu kwa jina la Lasi. Hawa na dada huyo ambaye ni mwenyeji wa Nyeregete, kijiji cha Nyeregete, jina lake bado halijapatikana, Huyo pia hajapatikana. Mwanaume mmoja, wanaume wawili na mwanamke mmoja, hao mpaka sasa hawajapatikana, hawapo kituo cha polisi na kwenye kambi zote za zilizoko kwenye hifadhi ya Ruaha National Park upande wa Mbarali, vituo vyote wanakataa kwamba hawanao, lakini inaaminika na ni kweli na ushahidi upo wa kutosha kwamba hao walikamatwa hiyo tarehe na hao askari na wakatenda hilo tendo walilolitenda. Lakini hali kadhalika katika harakati za kutafuta miili ya wale watu, hawa watu wote sita, raia hawa wanapoendelea kutafuta, walipita eneo moja wakakuta kuna damu, lakini hali kadhalika wakakuta kuna ganda la silaha iliyotumika, na katika maelezo ni pale mahali ambapo tulimtoa ndugu yetu William Nundu. Pale tulipomtoa William Nundu, ambaye kwa bahati mbaya sana tulikwenda tukakuta kichwa peke yake, kiwiliwili hakipo, hatujui kiko wapi. Na maelezo ya daktari yanaonyesha kwamba alipigwa risasi, na wananchi wanasema kwamba waliona hili ganda pale na sasa wamenikabidhi ganda hili ambalo nitampelekea OCD. Mkuta William Nundu, hicho kichwa tulipokiona, daktari tuliokuwa tumetembea naye alifanya PM pale. Majibu ya daktari na maelezo aliyotoa hadharani kwa wote tuliokuweko pale kwamba William Nundu alipigwa na kitu chenye ncha kali ambacho kilipita kwenye sikio la kushoto kikatokea upande wa sikio la kulia kwa juu. Lakini pia tulipokwenda kuwakuta Ngusa Salawa pamoja na Sandu Masanja, alifanya PM pia. Alipofanya alitoa majibu hadharani kwamba hawa watu hawana jeraha lolote, lakini waliuawa kwa kunyongwa shingo, na ndiyo maana toka wameuawa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021 kwa majira tusiyoyajua mpaka tunapoelekea kuwazika leo, mpaka daktari anapofanya PM jana, shingo zao zilikuwa bado zinatepeta, wakati sehemu zingine zote za mwili zilikuwa zimekakamaa. Hiyo inadhihirisha kwamba unyongaji, uuaji uliotumika pale ni wa kunyonga shingo. Kingine kilichoonekana kwa hawa vijana wawili kwamba huku sehemu za siri za maumbile yao kulionyeshwa kwamba kulishughulikiwa, kwa sababu kulionyesha kumevimba kupita kiasi, hata kama walikuwa wamekaa siku mbili, uvimbaji ule ulikuwa sio sahihi.
Korongo la Nyangasada na Rwanjenda ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha iliyopo katika tarafa ya Rujewa wilaya Mbarali mkoani Mbeya. Watu watatu wanaume walifariki dunia katika mazingira tofauti tofauti. Ni kwamba William Westoberi au Nundu, huyu ana miaka 38, ni Mkinga, alikutwa na jeraha kichwani, alikutwa akiwa na jeraha kichwani, lakini pia akiwa amefariki, lakini kiwiliwili chote kilikuwa hakipo. Sambamba na hilo, marehemu mwingine anajulikana kwa jina la Sandu Masanja, miaka 28, huyu alikutwa amelala kifudifudi kwenye korongo la maji, shingo ikiwa inacheza cheza kwa mithili ya kwamba ni kitu kama imefanywa strangulation, kama kitu kilichonyongwa. Lakini watatu ni Ngusa Salawa, huyu naye wa Mabadaga, huyu alikutwa naye amelala kifudifudi chini akiwa amefariki kwenye dimbwi la maji, huku kichwa na shingo ikiwa pia linacheza cheza. Baada ya taarifa hizo, eneo lililokutwa miili hii ni takriban kilomita 10 kutoka kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo ni ndani ya hifadhi hiyo ya Ruaha kilomita 10. Na kufika kwenye hilo eneo tulivuka mito takriban mitatu. Eneo lile sasa hivi mvua ni nyingi na inanyesha.
Na sehemu ambako kifo hichi kimetokea cha hawa watu watatu ni sehemu ambalo lina wanyama wengi, viboko pamoja na mamba. Kwa hiyo hili ni tukio kubwa na ni baya sana kutokea katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini nitoe rai tu kwa raia na watu wanaofanya shughuli za kwao kwenye maeneo ya hifadhi. Tunawasihi, maeneo yale ni maeneo ambayo yana ulinzi madhubuti, lakini pia kuingia kwenye hifadhi kuna utaratibu wake. Lakini pia kwenye hifadhi huko kuna wanyama wakali wakiweko mamba na viboko. Mimi naamini kabisa kabisa bila shaka kwamba William Nundu alikatwa kwa kutumia wanyama mamba, kwa sababu hata ukiangalia ule ukataji wa kichwa kukaacha kutenganisha na kiwiliwili ni ile ya mnyama mkali kuvuta. Sasa jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi ili kujiridhisha kwamba vifo vya watu hawa watatu vimesababishwa na kitu gani, na mtu yote mwenye taarifa basi asisite kutupa taarifa tuweze kuchukua hatua. Bado tunaendelea, na kama kuna mtu yote aliyehusika atakamatwa, atafikishwa na atafikishwa mahakamani kama ilivyo ada na utaratibu wa serikali yetu.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.